Ndugu zangu, uchaguzi umeisha. Kila tunapofanya uchaguzi, uchaguzi unakuwa umemalizika pale viongozi wanapokuwa wamepatikana. Sitarajii tena kwamba kutakuwa na watu wana makundi ya uchaguzi. Niwaombe sana, tunachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuimarisha UWT. Wewe uliochaguliwa, ni kuombe badala ya kufanya nongwa na wale ambao wameshindwa, hakuna sababu yoyote, kwa sababu wewe umeshachaguliwa, unatakiwa uwasogeze wale ambao hawakushinda ili kusudi muweze kwenda pamoja. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaijenga UWT. Lakini ukiwa umesema mimi nimeshinda, hawa hawakunitaka, uchaguzi kwa vyovyote vile ndani ya chama ina makundi. Ndugu zangu, kuwekeana nongwa wala hakuna sababu. Tukiona mwanachama yoyote yule ambaye tumemaliza uchaguzi bado yeye ananungunika nungunika tu, hajisikii kuona kwamba yuko na UWT, asema uchaguzi ule, oh, nilifanywa hiki, nilifanywa kile, huyu anakuwa sio mwenzetu, tunamweka pembeni ili tuweze kwenda mbele. Ni vizuri tukaelezana ukweli, si wakati sasa wa kukaa tunanung'unika tunazungumzia uchaguzi. Tunatakiwa tutoke sasa, sisi tuliokwisha chaguliwa, tutoke twende tukafanye mikutano ya hadhara, tutoke twende tukakague miradi ya maendeleo, tutoke twende tukamuunge mkono Samia Suluhu Hassan kwa mabilioni ya fedha aliyoyatoa. Tuende tukaone, je, fedha alizozitoa zinafanana na thamani ya miradi iliyopo? Ndio kazi tunayotakiwa kuifanya. Hatuna haja ya kukaa tunasikiliza saa hizi kwamba oh, mimi sikupita au yule nimemshinda. Umemshinda, sasa unataka iweje? Ndugu zangu, nawaombeni sana viongozi tuliochaguliwa tusimame imara, tuhakikishe sasa tunaungana kwa pamoja na viongozi wa serikali kumuunga mkono rais wetu ili aweze kuendelea kutafuta fedha na kutupa fedha kuendelea kujenga miradi hii ya maendeleo ambayo inafanyika. Niwapongeze sana, nimeona miradi mbalimbali ambayo ipo kwenye wilaya yenu. Kwanza nimepita lile daraja la Busisi. Miradi hiyo ni pamoja na hilo daraja, ni pamoja na mradi wa SGR, ni pamoja na miradi mingine mikubwa ya masoko na kila kitu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, sisi viongozi tujitahidi kuhakikisha kwamba tunakwenda kutembelea miradi ile na kuona kwamba miradi inakwenda sawa sawa. Ndugu viongozi wenzangu, nimesema tufanye ziara. Nimekuja nizungumze na wanawake wenzangu zaidi, madiwani, waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Rais ameshaachilia kwamba sasa tunatakiwa tufanye mikutano ya hadhara. Sasa hii mikutano ya hadhara ambayo tunatakiwa kufanya, tunatakiwa tutoke, twende tukutane na wanachama wetu, twende tukutane na wanawake, twende tukazungumza na wanawake kule chini. Tusikae tunajifungia sisi wanawake wachache, tunakutana mabaraza, tunasema kwamba tumekutana mikutano. Hapana, twendeni tukazungumza na wanawake walioko kule chini kwenye matawi, twende tukasikilize kero zao, twende tukasikilize changamoto zao, twende tukawaona kina mama ntilie, twende tukawaona kina mama sokoni, twende tukawaona kina mama minadani, ili muweze kujua wana changamoto zipi. Mkishazijua changamoto hizo, ni rahisi sana kuwasaidia na kuweza kuzitatua. Lakini kwa nyinyi waheshimiwa madiwani, najua nyinyi mpo kwenye baraza la madiwani, kuna ile 10%. Kwa vyovyote vile mnatakiwa kutembelea vikundi vyote ambavyo vinapewa fedha ile ya mkopo. Wamepewa milioni 5, wamefanya vizuri. Kuna ubaya gani wakienda wakiongezwa hata milioni 20 ili waweze kufanya vizuri zaidi? Kwa sababu kile kikundi tayari kinajitambua kuliko kwenda kwenye vikundi vya mfukoni. Lazima tuseme ukweli. Kuna vikundi vinakuwa vikundi vya mifukoni, vikundi hewa. Uongo kweli akina mama?
Niwaombe viongozi wangu, hebu tufuatilie, nyinyi madiwani kwenye halmashauri, fuatilieni fedha zile za 10% kwamba je, ni vikundi gani ambavyo vimepewa, ili muweze kujiridhisha, mjue kweli wakina mama wamepewa. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kwamba 10% ya wanawake watapewa bila riba. Juzi ameteua wanawake 40 madisi. Kateua wanawake 40 madisi. Na bado kuna mawaziri, na bado kuna manaibu waziri, na bado kuna makatibu wakuu kwenye mawizara. Wanawake wanafanya kazi nzuri sana. Cha msingi ninachowaomba wanawake wenzangu, wale ambao tumeteuliwa katika nafasi hizo, ni pamoja na MDC wangu hapa anafanya vizuri, yeye hakuondolewa, amebaki kwenye nafasi yake. Niwaombe wale wote ambao wamefanyika uteuzi watimize wajibu wao vizuri, wasituangushe si wanawake wenzao, wasimwangushe rais wetu mwanamke, ili kusudi na wanawake wengine waweze kupata nafasi pale mtakapokuwa wameonekana wao wamefanya vizuri. Ni matarajio yangu kwamba wote walioteuliwa watafanya vizuri ili kusudi na wenzao wengine waweze kupata nafasi. Watamtia moyo rais wetu, ataona kwamba la kumbe hawa wanafanya vizuri, atawateua na wengine vile vile. Kwa hiyo ninatoa wito kwa wanawake wale wote ambao wamepata uteuzi kufanya vizuri zaidi. Ndugu zangu, nichukue nafasi hii, kumekuchwa, niwashukuru tena kwa mapokezi, niwashukuru tena kwa vile mlivyonichagua, niwashukuru tena kwa maendeleo ambayo mnayafanya katika wilaya yenu. Tuendelee kumuunga mkono rais wetu, lakini wanawake tuelewe kwamba 2025 tuna jambo letu. Uongo kweli? Wanawake tuna jambo letu 2025. Jambo letu ni lipi? Kuhakikisha Mama Samia Suluhu Hassan anarudi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sababu tunazo. Sababu tunazo. Kwa hiyo ndugu zangu, itakapofika kipindi hicho, sisi wanawake, kila mwanamke afanye kazi ya kumshawishi mwanaume kwamba bwana, tunaomba sana usiende kuokota fomu. Safari hii tunataka huyu mama aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wala hatuoni aibu. Sisi tunajilipua wanawake, tunasema Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye atakuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Amefanya mambo makubwa. Kwa sasa hivi yeye nafasi alionayo ya urais ni ya kikatiba. Mtangulizi wake alimteua kuwa makamu wake wa rais. Kwa mujibu wa katiba, baada ya yeye marehemu kufariki, amepewa nafasi ile kwa mujibu wa katiba, ndio anaitwa rais. Sasa hajachaguliwa, tunataka 2025 twende tukamchague. CCM oye! Ndugu zangu, swala la unyanyasaji si jambo jema. Tunatakiwa tuwafichue wale wote ambao wanafanya vitendo vya unyanyasaji, tuwafikishe kwenye vyombo vya dola ili waweze kuchukuliwa hatua. Watoto wadogo wanafanyiwa vitu vya ajabu, ndugu zangu. Samahanini haya nitakayoyasema kwa sababu ni lazima niseme. Watoto wadogo wanalawitiwa. Watoto wadogo wanalawitiwa, lakini sisi wakina mama hatuwaangalii watoto wetu. Tena watoto ambao wanafanyiwa vitendo hivi vya uovu ni kuanzia miaka, sasa hivi watu wameanza mijitu mizima mizee, unakuta mchukua mtoto ana miezi 3, ndio anambaka mtoto wa miezi 3. Mimi nimeona kwenye mtandao anakwenda kumbaka mtoto wa mwaka mmoja, wa miaka 2. Huko mashuleni ndio tusiseme ndugu zangu, watoto wa darasa la kwanza mpaka kufika darasa 4 ni shida. Mama zangu, kama mlijui hili, ngoja niwaambieni, ni shida.
Mkienda kwenye dawati la jinsia watawaambieni vitu vinavyofanywa, vinavyofanyika. Kama nasema uongo, askari hao wako hapa kwenye dawati la jinsia, nendeni mkaulizie, yako mambo mabaya kabisa yanafanyika juu ya watoto wetu. Watoto wa miaka wenye umri wa darasa la kwanza hadi la 4. Mtoto anatoka shule, mama wewe una kazi yako, unamwambia umekuja, ugali huo hapo. Mtoto anakula na kuomba, naomba shilingi 100, nataka kwenda kwenye kibanda umiza, inaitwa vibanda umiza vya video vya kideo. Anataka kwenda kwenye kideo, nataka kwenda kuangalia mpira. Wewe unampa shilingi 100, anaenda kwenye kibanda hicho, anakwenda kukutana na mambo makubwa. Atatazama mpira kwa muda mfupi. Wale watu wanaonyesha video za ngono. Baada ya hapo, mtoto anazoea. Mara ya kwanza ameona, mara ya pili ameona, mara ya tatu, haya akajifunzie wapi sasa? Msicheke mama zangu, ni jambo baya sana. Tunatakiwa tuangalie watoto wetu, tuwalee watoto wetu, tuzungumze na watoto wetu. Tuachane na tabia mtoto anakwambia nataka kwenda kuangalia video, naomba shilingi 100 niende nikatazame mpira. Mwambie kaa hapa soma. Kaa hapa osha vyombo. Unaenda unampa, anakwenda mtoto anarudi usiku. Wewe umelala. Akifika anasukuma mlango anaingia. Ni sahihi hiyo mama zangu? Ni sahihi kwa watoto wetu? Hebu tuangalie watoto wetu hawa, vinginevyo tutakuwa na kizazi ambacho ni cha ajabu kabisa. Niwaombe mama zangu, kwa hao watoto wadogo wadogo, mnasema nenda kaoge, nenda kaoge. Siku nyingine mama yangu, muogeshe mwenyewe mwanao. Wale wa umri mdogo, wale hawa wana rika dogo dogo, muogeshe mwenyewe. Wale wa darasa la kwanza la pili, muogeshe. Ukiona mtoto anamuogesha anakataa na kwenda nyuma namna hii, ujue hapo kuna tatizo. CCM oye! Lazima tuambizane ukweli. Wale wanafunzi wa darasa kuanzia la 4, la 5, la 6 ndio wanafanya kazi hiyo kwa watoto hawa wadogo. Mimi nimekwenda, nimejifunza, nimeenda kuelimishwa vizuri sana kwenye darasa dawati la jinsia. Nimeyajua haya. Wako watoto wengine ambao kwa macho yangu mwenyewe nimewaona na nimewashuhudia. Nikawauliza, wanasema yule kaka wa shule aliniambia tuingie huku. Sasa wewe unamwambia mtoto kajiogeshe, kajiogeshe, yeye kataka anafika anajimwagia maji yamemalizika. Kwa hiyo madhara anayopata mtoto wako wewe unakuwa huyajui. Naomba niwaombe ndugu zangu, tuwatazame watoto wetu, tuwaangalie watoto wetu, tuwatunze watoto wetu. Haya mambo kama yanajitokeza huko mitaani kwetu, ni vizuri tukatoa taarifa kwenye vyombo vya dola ili hatua ziweze kuchukuliwa. Tusiwafiche. Uko utaratibu. Amekuja mjomba, amekutembelea hapo nyumbani, una vyumba viwili au vitatu vya mtoto wa kike na watoto wa kiume. Unasema we mjomba, itabidi ulale chumba hicho cha wavulana huko. CCM oye! Akina mama oye! Ndugu zangu, niliona nitoe salamu hiyo ya mwisho kwamba hatulali wala hatupoi. Tutahakikisha nginja nginja 2025 Rais Samia Suluhu Hassan anarudi madarakani ili aendelee kutumwagia mahela ambayo yanakuja huku kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Baba zangu, naomba muendelee kutuunga mkono. CCM oye! Akina mama oye! Baada ya kuyasema hayo, naomba niwashukuru tena. Mwenyezi Mungu awabariki kwa kunisikiliza.